Mzigo unaanza kuna kikao cha familia na wanaoelewa lengo la hicho kikao ni hao wanawake wawili hapo, na huyo mzee anaitwa Chief Tokunbo Williams. Sasa story iko hivi, mzee ana wanawake wawili ila mmoja ni mchepuko ambaye kazaa naye na tangu dogo anazaliwa hajawahi kabisa kumuona baba yake, na leo ndiyo kwa mara ya kwanza anamuona baba yake. Huyu mwamba anaitwa Obina na ndugu yake anaitwa Tokunbo JR. Mbaya zaidi ni kwamba wanashare mwanamke mmoja na hawajui kabisa. Kiufupi hii vita ni kubwa kinoma. Sasa tuondoke pamoja ili tujue ni nini kitatokea kwenye hii vita ya ndugu. Tokunbo JR ni mtu ambaye anajua sana kuzitumia pesa za baba yake, yani anaila kinoma. Hapa kaja na wanaye baa, wanapiga vitu, anakwambia mupe muruke. Kuna mwamba mmoja anasema leo tunakunywa mpaka tufie hapa hapa. Kiufupi pesa ya Chief Tokunbo Williams inatumika kinoma. Muda wa kulipa bill ukafika, mwamba akampa kadi ya bank waiter, ila waiter akamwambia kuwa kadi yako haifanyi kazi. Mwamba akashangaa, akamwambia hebu jaribu tena. Waiter akampa aweke namba ya siri, lakini bado mzigo unagoma. Fasta akampigia simu muhasibu wa familia akamuuliza kadi yangu ina shida gani? Muhasibu akanyoosha maelezo kuwa mzee wako ameniambia kuwa nifunge kadi zako zote, yani kisitoke kitu. Baada ya ile taarifa ikabidi amwambie mshikaji wake anaitwa Bala alipe bili alafu atamrudishia kesho, lakini washikaji zake wote wakamkataa kuwa hawana hela. Hawa ndio wale washikaji wakati wa raha tu. Wamba wakachukua mademu zao wakasepa, wakamwachia msala mtoto wa boss Tokunbo JR. Kilichotokea hatufahamu, ila tunaoneshwa mwamba kafika nyumbani na anamfokea kinoma baba yake, kwa nini kafunga akaunti zake za benki. Mzee akamwambia tulia, upo nyumbani. Nipo nyumbani na usipoangalia naweza nikaishusha hii nyumba chini. Dogo anamfokea kinoma mzee wake, yani kama mtoto mdogo. Upande wa pili huku tunamuona yule mtoto wa nje ya ndoa yupo na mwanamke. Huyu mwanamke anampenda sana Obina, ila Obina hana time kabisa na yule mwanamke, yani hajiongezi. By the way, huyu dada anaitwa Azikola. Mwamba akamwambia kuwa amefanikiwa kumuona baba yake. Tunarudi sasa nyumbani kwa Chief Tokunbo Williams. Huu ni muda wa dina. Mzee akasema amewaalika ile familia nyingine waje ili wapate chakula kwa pamoja. Tokunbo JR akasema mbona unalazimisha hawa watu waingie kwenye maisha yetu? Dogo akamtukana sana mzee wake, fokea kinoma, hataki kabisa kuelewa, anashusha mzigo wa matusi sana. Dogo baada ya kumaliza kumtukana mzee, mzee pressure ikapanda kama utani, mzee akadondoka chini kama utani, mzee akafa pale pale. Lakini matusi yalikuwa makubwa kinoma, hata ungekuwa wewe lazima ungekufa, matusi kama mawe. Lakini cha ajabu dogo hajashtuka hata kidogo. Taarifa zikafika kwa mke mdogo, ila Obina hajui kama baba yake amekufa, anayejua ni bi mkubwa peke yake. Bi mkubwa akamwambia baba yako amekufa. Mwamba akashtuka, ni kama hajasikia vizuri alichokisema mama yake. Akauliza tena, unasemaje? Bi mkubwa akamwambia tunatakiwa kwenda kwenye mazishi, ni lazima tukampe heshima yake ya mwisho. Huku tunamuona Azikola, kuna mtu amempush, akamuuliza mbona umenipush? Mwamba akamwambia wewe ni chizi nini? Azikola anashangaa, mchizi kakosea na bado anamtukana. Ghafla akatokea Tokunbo JR akamwambia Mwamba aombe msamaha, kibabe sana. Mwamba akasema hawezi kumwomba msamaha mwanamke. Tokunbo akamwambia omba msamaha au nifanye maamuzi magumu. Mwamba akafikiria kwani huyu mshikaji ni nani? Ikabidi aombe tu msamaha. Tokunbo akamchukua Azikola wakasepa. Kumbuka hiyo ndiyo mara yao ya kwanza kukutana. Baada ya kurudi nyumbani, anajaribu kumpigia simu Obina ila Obina hapokei kabisa. Hii inamkata kwa sababu anampenda mchizi. Huku upande wa pili Tokunbo JR yupo na wale wale washikaji zake waliomkataa, na hapa wanapanga ratiba ya kula bata ila kwa hela ya Tokunbo. Akawaambia kwa hiyo nyie hichi ndicho mlichokiona, mmeona hela tu na kula bata, hakuna hata mmoja aliyeniambia pole kwa kifo cha baba yangu. Wamba wakaona kweli ni kama wamezingua hivi. Mwamba akawaambia sasa sikieni, sitahusika na chochote kuanzia sasa, sijui bills na vitu vingine, sihusiki kwa chochote, mtajua wenyewe. Akamuita waiter alafu akalipia bili yake peke yake, alafu akasepa. Akarudi kwenye gari, ila alipoangalia pembeni akagundua kuwa Azikola alisahau kibanio chake cha nywele. Kifuatacho ni kumpelekea. Baada ya kumpelekea, Azikola akashangaa sana kuona mwamba amechoma mafuta kwa ajili ya kumpelekea kibanio cha nywele tu. Wakapanga appointment ili wapate muda mzuri wa kuzungumza mambo yao. Leo ni siku maalum ambayo mwanasheria wa Chief Tokunbo Williams alipanga kwa ajili ya kusoma wosia wa marehemu na kugawa mali kama marehemu alivyotaka. Akasema marehemu alisema kwamba mke mkubwa atapewa nyumba zote pamoja na milioni 250 na mke wa pili, yani mama yake na Obina, atapewa naira milioni 150 pamoja na ardhi ambazo zimeorodheshwa kwa jina lake. Na kwa watoto, asilimia 50 ya kampuni yangu yote itakuwa chini ya mtoto wa pili.
Yani Obina. Hapa kidogo Tokunbo Jeyala akakataa, na kwa mtoto wa kwanza yani Tokunbo Jeyala, yeye atakuwa ndani ya kampuni ila atakuwa chini ya mdogo wake Obina na atalipwa mshahara kwa mwezi. Tokunbo anacheka sana, yani haamini. Dogo akamfuata kaka yake ili wazungumze, kwa sababu yeye anataka zile mali walisi wote kwa pamoja, yani hataki kuwa bosi. Siku zinapozidi kwenda, Azikola na Tokunbo penzi linazidi bila kujua kuwa huu utakuja kuwa ugomvi mkubwa baadaye, ila Azikola pia hajui kama Jeyara na Obina ni ndugu. Tokunbo Jeyara anakuja kugundua kuwa mdogo wake na Azikola wana mahusiano, akasema sasa hapa Obina nitakuumiza, nitachukua kila kitu chako. Sasa Tokunbo Jeyara akaja na mkakati ili amdhulumu mali zote mdogo wake, akamuita akamwambia amefikiria kuwa ugomvi sio kitu kizuri, hivyo kwa sasa yupo upande wa mdogo wake, lakini lengo lake amdhulumu. Dogo akafurahi kinoma kusikia kaka yake amekubali kushirikiana naye. Tokunbo Jeyala akaenda kumwambia mama yake jinsi ambavyo kaiseti mipango yake. Bi mkubwa naye akafurahi kinoma, na leo rasmi Azikola anamwambia Obina kuwa sasa hana mpango naye tena. Hekaheka kazini zikaanza. Tokunbo Jeyala kaiba dokumenti ambazo zinatakiwa kusainiwa, na hapa Obina anazitafuta na hazipati. Ghafla Tokunbo anatokea, alafu anawapa wageni dokumenti ili wamuone Obina hayupo makini. Azikola huwa anasikia kuwa Tokunbo Jeyara ana mdogo wake, ila Jeyara huwa hapendi kumzungumzia na aliwahi kumwambia kuwa hampendi kabisa mdogo wake. Azikola akamwambia sio vizuri, inabidi abadilike na ampende mdogo wake, haijalishi ni nini kipo katikati yao. Huku pia rafiki yake Azikola akamwambia Obina kuwa aachane na Azikola kwa sababu ana mwanaume mwingine, lakini kiuhalisia huyu dada naye anampenda sana Obina, ndiyo maana anamwambia hivyo ili awe naye yeye. Tokunbo naye akaenda kumwambia mama yake kuwa hahitaji tena kuendelea na visa, anahitaji kushirikiana na ndugu yake. Bi mkubwa akamwelewa. Leo kwa mara ya kwanza wanakula pamoja kama familia, lakini ghafla hodi inagongwa. Bi mkubwa akamuuliza ulialika mtu? Jeyala akasema ni girlfriend wake. Wote wakafurahi. Ile Azikola anaingia tu, macho yake yanagongana na Obina. Obina akamuuliza Azikola, una date na kaka yangu? Azikola akashangaa, lakini Jeyala ni kama hana habari kabisa, kwa sababu anajua alichokifanya. Azikola akamuuliza Jeyala kuwa kwa hiyo hii ndiyo plani yako, ulikuwa na mimi ili ulipize kisasi kwa ndugu yako, kila kitu kikaharibika. Inaonekana Jeyala bado ana kinyongo. Azikola ili asikose vyote, ikabidi aende kumuomba msamaha Obina, lakini cha kushangaza anashangaa kumuona rafiki yake anatoka chumbani kwa Obina, tena kavaa nguo za Obina. Akamwambia, wewe ni rafiki yangu niliyekuwa na kuamini sana, imekuwaje unanifanyia hivi? Ila akamwambia, mimi nilikuwa nampenda sana Obina na wewe ulikuwa unampenda Tokunbo, hivyo kwa sasa nipo naye. Azikola akashakosa upande mmoja, akaenda tena kwa Tokunbo ili wasawazishe. Akamwambia amemkuta Obina na rafiki yake, ila Tokunbo ni mwelewa. Wakamaliza utata. Tokunbo na Obina ikabidi wakutane kama mtu na kaka yake. Tokunbo akaomba msamaha kwa mdogo wake ili maisha mengine yaendelee. Movie inaisha, Tokunbo anamvalisha pete ya uchumba Azikola mbele ya familia na familia sasa imenyooka. Movie inaitwa Step Aside na hii ni The Storyteller TZ.
Crazy Rocket now available on PMBet.